Hallelujah. Procrastination ni nini? Procrastination ni neno la Kiingereza ambalo linaonyesha ugonjwa, tabia na kifungo cha kipepo ambacho kina hali kuu nne. Hali ya kwanza, mtu mwenye procrastination anakuwa na hali ya kuahirisha, kuahirisha. Hali ya kuahirisha, kuahirisha. Lakini mbili, anakuwa na hali ya kukawia, kukawia. Tatu, anakuwa na hali ya kuchelewa. Nne, anakuwa na hali ya kusitasita, kusitasita, kusitasita kufanya jambo, kuahirisha mambo, kuahirisha shughuli. Anaweza akaahirisha safari na tiketi anayo, kaahirisha, na ukimuuliza hamna sababu za msingi za kuahirisha. Anaweza akaahirisha uchumba, akaahirisha uchumba ghafla, ukabembeleza, ukalia, ukauliza sababu. Sababu hata angetoa sio sababu, kaahirisha. Inawezekana tayari ninavyoanza tu umeanza kujiona au umeanza kumuona mtu. Haleluya, haleluya. Mnaweza mkapanga naye biashara, mnaweza mkafanya naye miadi. Kutambua kwamba hili ni tatizo, unaweza ukafanya naye miadi ya hela, sio yake, unampa bure, wala sio mkopo. Kaambia ninataka nikusaidie mtaji, kesho tukutane saa 4 nikupe milioni 1. Yeye akaja saa 6 au akaahirisha. Kesho anakuuliza, leo naweza nikaja saa 4 kuijia ile hela? Mimi nilikwambia jana. Na ana shida, ukiangalia hali yake ya maisha unajua kweli huyu ana tatizo. Mimi nimwahidi milioni 5, jamaa akaahirisha, na simu yangu apokei. Yaani wewe unayetoa hela unampigia simu unayetaka kumsaidia hela. Haijawahi tokea kwa maisha yako kuona hali hiyo. Mtikise jirani, muulize jirani, mtu mwenye hali hii wewe hujawahi kuona kabisa, anasemaje? Ukushtuka kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo anaweza akaahirisha, anaweza akakawia, anaweza akachelewa. Kuchelewa, kutambua kwamba hili ni tatizo. Wewe fanya hivi, kikao si ilikuwa ni saa 4 na saa 4 huwa anachelewa, ongeza matatu, mwambie saa 7, bado atachelewa. Hapo tayari taarifa yako inakuambia hili ni tatizo. Hata ambayo ulikuwa hujui, unaanza kuhisi huyu ndugu atakuwa na shida. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama anachelewa, mambo yake hayafanyi kwa wakati, hayafanyi kwa muda sahihi, anafanya kwa kukawia, anafanya kwa kuchelewa. Kama ni kuoa, anaweza akaoa, lakini kwa kuchelewa. Kama ni kufanikiwa, anaweza kufanikiwa, lakini kwa kuchelewa. Kama ni ibada, anaweza akahudhuria, lakini kwa kuchelewa. Kama ni kumtumikia Mungu, Kuchelewa. Yeye ni kuchelewa. Tatizo lake ni nini? Ni kuchelewa. Anaweza asifanye kabisa alilopaswa kufanya kwa sababu ana tatizo la kuahirisha. Kwenye kuahirisha anaweza asifanye kabisa. Yaani kwa maana nyingine pia hata kwenye mafanikio anaweza asifanikiwe kabisa. Kwa nini? Ana tatizo la kuahirisha. Kwa hiyo anaweza asifanikiwe au akafanikiwa kwa kuchelewa. Kwa kuchelewa. Kama ni kuanzisha jambo, anaweza akaahirisha. Ukisikiliza mipango yake, kuna watu ndugu wana mipango. Ukimpa nafasi ya kuelezea mipango yake, mpaka unasema huyu jamaa lazima atoboe. Lakini hajawahi kuthubutu, hajawahi kuanza. Ukimkuta kama ni kijiwe cha stori, kawakalisha watu wanasikiliza yeye kwamba jamaa ana mipango. Huyu jamaa hata tukimpa nchi anaweza kuongoza, lakini hajawahi kuthubutu kuanza. Ana roho ya kuchelewa, ana kifungo cha kuchelewa, ana tabia ya kuchelewa, na pengine anaweza akawa na ugonjwa wa kuchelewa.